Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo twende tufundishe elimu mbalimbali ya kuweza kufichua siri mbalimbali. Sawa sawa. Nini kufichua siri? Kuna watu hatujui tunaoishi nao ni mahasidi wetu, wachawi, wezi na masuala mengine tofauti tofauti. Sasa nakufundisha njia, ukisoma hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukusaidia kufichua mahasidi mbalimbali. Ukiwa una shida wewe unasema sasa mimi nataka nikaombe kazi, ama mimi nataka nijaribu kufanya jambo fulani labda la maendeleo. Unataka ujui ni nani labda akusaidie. Ujui kama huyu unayemuona ndio asili wako. Kwa sababu wapo watu tunaamini kabisa kwenda kumpa kazi, kumpa siri, tunaenda kumpa mambo mengine mbalimbali ya kimaendeleo, alafu unashangaa baada ya siku mbili tatu jambo lako limeharibika, jambo lako limekaa sehemu mbaya. Kwa hiyo hawa ni mahasidi tuliokuwa nao. So sawa, ndio maana kila siku waga nawaambiaga watu, fanya unavyofanya, ishi na ishi unavyoishi na watu, thamini sana ndugu yako, kwa sababu binadamu siku zote wanaondoka. Wewe ulikuwa na marafiki shuleni, ulikuwa na marafiki kwenye ndoa, ulikuwa na marafiki kule, lakini end of the day unashangaa wote wamepatika, afu unajishangaa. Sasa nini ufanye ujue huyu unafanya naye ni adui, huyu unafanya naye sio mtu mzuri, na utashangaa watapotea. Kuna hii dua watu watakuja kulia, kwa sababu kuna mtu mwingine unatamani, yani unajua mtu muhimu, unamshangaa ndo amekuondosha. Dua yenyewe ni nyepesi sana, ni kusoma Qul huwallahu ahadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mara 1111. Ukisoma hiyo kwa kikao kimoja, muombe Mwenyezi Mungu ubani wako kandari maka pamoja na jawi, weka kidogo pale, au ubani mashtaka kama utapata unaweka. Soma 1111 sura Ikhlas au Qul huwallahu kikao kimoja ukiwa umeangalia kibla, muda wowote ambao ni mzuri, sio muda wa nuksi wala muda mbaya. So sawa, muda mzuri tunasema wa kukudhia haja na masuala mengine tofauti tofauti. Kama hujui, chukua Jumamosi kuanzia saa 8, kuanzia saa 10 nenda kusoma pale mbele. Kwa zake Mwenyezi Mungu utashangaa watu wanaondoka kwako kama mnafiki, wanajisema. Hata kama ulikuwa watu wanakupangia maneno wa kuongelea ubaya vile, unashangaa wameacha kukuongelea ubaya na masuala mengine yanaenda kuwa mazuri. Nikutakie masomo mema na tofauti tofauti, lakini niwaambie ndugu zangu, sasa tuko kwenye ofa ya vitabu kwa ajili ya mwezi huu Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Mtume. Hii ofa ipo karibu na bure, vitabu vipo zaidi na zaidi, ofa zaidi ya 50% imepungua. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama unahitaji kujifundisha, unahitaji kufahamu, unahitaji kupata masuala mbalimbali, nikutakie tu masomo mema, lakini usikose hivi vitabu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuyapata mengi zaidi na zaidi. Lakini una swali, una shauri, na maoni, una matatizo, una mambo mengine tofauti, namba zangu unazoziona ndio sehemu sahihi ya kwenda kuniuliza. Inshallah taala, nikutakie masomo mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.